Kuna mtu ameuliza swali hapa, ni watu wa kuanzia umri gani wanaweza kushiriki meza ya Bwana? Na je, unaweza kumshirikisha mtoto kwa kupitia imani ya mzazi? Bwana Yesu atusaidie. Naomba nizungumze tena hivi. Swala la kushiriki meza ya Bwana limegawanyika kwenye mfumo wa mapokeo, lakini sio kwenye mfumo wa neno. Kuna mfumo wa mapokeo na kuna mfumo wa nini? Wa neno. Ndio maana kama unaenda kutafuta juu ya kushiriki meza ya Bwana, ndio maana nikasema ya kwamba kuna makanisa ambao wanashiriki mara moja kwa lini? Kwa mwezi. Wengine wanashiriki mara mbili, wengine wanashiriki kila Jumapili, lakini kuna wengine anashiriki mkate tu, hashiriki nini? Damu. Isipokuwa labda kuhani au mchungaji wake anashiriki damu kwa imani. Kwa hiyo wengine wanashiriki mkate. Hayo ni mapokeo. Kwa hiyo maana kuna tofauti, wengine kuna mipaka ya kwamba anayepaswa kushiriki meza ya Bwana au ni mtu aliyebatizwa, na aliyebatizwa kwenye mapokeo. Wengine kuna mapokeo tofauti tofauti kwenye maeneo ya ubatizo, lakini wengine ya kwamba anayeshiriki meza ya Bwana au ni mtu ambaye amesomea kitu fulani, alipomaliza akafuzu kitu fulani, ndipo anapata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Hayo yote ni mapokeo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Inawezekana pakawepo na nia njema kabisa. Mfano, ninakufundisha juu ya suala la kiimani kwanza, ili usije ukashiriki ukapata nini? Usije ukashiriki ukapata hasara, kwa sababu nimekueleza ya kwamba kushiriki meza ya Bwana kwa jinsi isiyo sawa ina madhara. Nimezungumza hapo, maandiko yanasema ya kwamba wengine wanakuja wamelewa, wengine hivi na hivi, anazungumza hapo asije akapata hasara. Kwa hiyo inawezekana wengine labda kwa mapokeo wanawafundisha watu kwanza, au wanaangalia labda huyu mtu akifika umri fulani ataweza kupambanua. Maana Biblia inasema pale kwenye hicho kitabu cha Wakorintho ya kwamba na kila mtu na ajioji mwenyewe. Afanye nini? Ajioji mwenyewe, je, niko tayari kuitangaza mauti ya Bwana? Ajioji mwenyewe ya kwamba je, nimestahili kufanya hivi? Kama unaweza ukajioji, kama unaweza utafakari kama naweza nikashiriki ama siwezi kushiriki, basi meza ya Bwana lazima iwe kwa ajili ya mtu anayejitambua. Kuna tofauti ya watu wawili, na nataka nikuonyeshe hapa kwa mujibu wa neno la Kristo. Tena ni afadhali kabisa kushirikisha ama ashiriki meza ya Bwana mtoto kuliko kushiriki mtu mzima asiyejua maana ya meza ya Bwana. Kristo Yesu atusaidie. Kitabu cha waraka wa Waebrania ile sura ya 2, angalia ule mstari wa 14. Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Hebu sema watoto nao wameshiriki. Hapa utaona nazungumza ya kwamba kushiriki meza ya Bwana, lakini walioshirikishwa kwa meza ya Bwana ni watu wa namna gani? Ni watoto. Ngojeni niwaambieni siri moja, labda inaweza ikakusaidia. Ninarudia tena, hakuna kitu kibaya kama kushiriki meza ya Bwana kwa jinsi isiyo sawa. Mwahi kusikia kwamba kuna watu wanaenda kushirikishwa meza ya Bwana wakiwa hospitali?
Wakishashirikishwa meza ya Bwana, fuatilia kitu gani kinatokezea. Kwa nini huyu ashiriki meza ya Bwana alafu badala ya kuishi afe? Ina maana meza ya Bwana, mwili wa Kristo na damu ya Kristo imebeba mauti. Alishiriki ili amwharibu aliyekuwa na nguvu ya nini? Ya mauti. Yani nani? Kwa tafsiri nyepesi, kama ukishiriki meza ya Bwana ukafa, maana yake ni kinyume cha neno. Mnanielewa? Mnanielewa? Anasema hivi, hebu nisome 15. Mstari wa 15. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Awaache huru wale ambao kwa hofu ya mauti wamekuwa kwenye hali ya nini? Ya utumwa. Wangapi wanaogopa kufa? Shusha mkono. Wangapi hawaogopi kufa? Wengine sura zao zenyewe zinaonyesha ya kwamba hao watu Yesu mwenyewe alishiriki hivyo, na hao watoto wameshiriki ili aharibiwe yule aliyekuwa na mamlaka juu ya nini? Juu ya mauti. Kwa nini hao watu wanaposhirikishwaga meza ya Bwana badala ya kuishi ndio wanakufa? Yaani ukisikia tu kwamba njoeni niitieni mchungaji anishirikishe meza ya Bwana, niko hospitali ama niko nyumbani, akishashirikishwa meza ya Bwana anakufa. Kwa nini? Kwa hiyo hapa anazungumza ya kwamba watoto nao wameshiriki, watoto wameshiriki damu na mwili. Ukisoma maandiko hakuna umri ulioandikwa ya kwamba kuanzia miaka 19 ndo ashiriki mwili wa Kristo au ndo ashiriki damu ya nani? Damu ya Kristo. Hamna. Na ni kitu cha kiimani. Hauwezi ukanywa damu ya Kristo kwa imani. Yaani mimi nikanywa damu kwa ajili ya imani yako wewe, haiwezekani. Lazima ushiriki kwa sababu ni swala la kiimani. Hatuko kwenye agano la kale. Anasema ya kwamba ni damu ya agano jipya. Kwenye kawaida za kiibada kwenye agano la kale kuna vitu ambavyo kuhani alikuwa anavifanya kwa niaba, lakini si kwenye agano jipya. Kwenye agano jipya kila mmoja ana uhuru wa kupaingia patakatifu bila kuhani wako, bila mchungaji wako, bila mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukashiriki kwa niaba ya mtu mwingine. Huwezi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaomba maombi, lakini kuna vitu ambavyo huwezi ukashiriki. Siwezi nikasema ngoja mimi nibatizwe kwa niaba ya mke wangu asiyetaka kubatizwa. Kwa hiyo huwezi ukashiriki meza ya Bwana kwa niaba ya kwamba nakunywa mwili wa Kristo na damu ya Kristo kwa niaba ya yule babu yangu kule. Kwa sababu ni swala ambalo ni kitendo kitakatifu, ni swala la imani. Lazima mshiriki anayeshiriki lazima kwanza ajioje. Ndio maana ukiangalia kwenye kanuni za kushiriki hapo, kwenye zile kanuni za kushiriki utaona mahali fulani anasema tena mngojane. Mfanye nini? Mngojane, ya kwamba kila mmoja anapopewa mwili wa Kristo mnasubiriana. Kwa hiyo anaposema ya kwamba mtoto naye alishiriki vivyo hivyo, anamaanisha nini? Kwa sababu ushirika wa damu ya Kristo Na mwili wa Kristo inashughulikia kuondoa roho ya umauti ndani ya mtu. Ndio maana nasema ya kwamba inashughulikia mauti, lakini wale ambao wana hofu ya mauti, unajua kuna watu wana hofu ya mauti. Ana hofu ya nini? Ana hofu ya mauti. Yaani akisikia atakufa, yaani anasikia na miguu yote inatetemeka. Hofu ya mauti kwa kiwango ambacho anakuwa mtumwa ya kwamba usipofanya hivi nitakuua. Yaani kuna watu wanatishiwa mpaka na wachawi. Yaani wakitishiwa tu hivi au wametishiwa na mtu, basi ndio kwanza, yaani hofu hiyo hana utulivu tena. Mimi nakufa, nakufa. Nakufa. Unaandika na waraka, jamani, mimi nikifa nahisi kama nakufa, hapo muhimu hatutaifua ile nyumba yangu jamani, iliyoko kule Kisondo jamani, achukue fulani, na ile nguo yangu unayoipenda achukue mtu. Hofu ya mauti. Kwa kuwa watoto nao wameshiriki damu na mwili. Narudia tena, jambo hili litakusaidia. Nasema meza ya Bwana unaweza ukaitumia kwa ajili ya kushughulikia vitu ambavyo vimekaa ndani yako vilivyoshindikanika. Mfano, mimi ni mwongo, roho ya uongo iko ndani yangu. Nataka kuitumia damu ya Kristo kutoka. Kwa hiyo lazima uweke nia ya kutoka wapi? Kutoka mahali. Amen. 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 Lazima uweke nini? Nia ya kutoka mahali. Unaweza ukaokoka leo na ukaishiriki damu ya Kristo kwa imani. Haleluya. Haleluya. Cha muhimu lazima uokoke. Amen. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Cha muhimu, hakikisha unataka kutoka mahali na unataka kwenda wapi? Kwenda mahali. Anasema ya kwamba watoto nao wameshiriki damu na mwili ili wakapata kumharibu ule walikuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Kwa hiyo tunaweza tukamshinda Ibilisi kwenye maeneo fulani kupitia kushiriki meza ya Bwana na nini? Na damu ya Yesu. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Ufunuo wa Yohana, nao walimshinda. Kwa nini? Kwa damu na kwa nini? Kwa neno. Neno ni mwili, damu ni uhai. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukamshinda Ibilisi kwa namna hiyo. Angalia pale ule mstari wa 15 tena, anasema hivi, awache huru wale ambao katika maisha yao kwa hofu ya mauti wamekuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya uzao wa Ibrahimu. Mstari wa 18, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alijaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo unaweza ukaitumia na kutoka mahali fulani, lakini pia unaweza ukasimama kwa imani na kuvuka mahali. Nisome Yohana sura ya 12 mstari wa 31, anasema hivi: sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Angalia anachosema hapa. Hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa wapi? Nje. Sasa sikiliza, huku anazungumza juu ya kushiriki meza ya Bwana. Mtoto kushiriki meza ya Bwana, Mwenye imani kushiriki meza ya Bwana kunakosababisha shetani kuondolewa ndani ya mtu. Ndio maana anasema atatupwa wapi? Atatupwa nje. Unaposhiriki meza ya Bwana ukiwa na ufahamu huo, unaweza ukashiriki meza ya Bwana kusababisha mwili wako kuwa nyumba ya Kristo. Amen. Sasa maandiko yanasema ya kwamba miili yetu ni nyumba ya nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu, ama ni nyumba ya sala. Hekalu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ni nyumba ya nini? Nyumba ya sala. Kwa hiyo unaweza ukatumia kitengo hicho cha imani cha kushiriki meza ya Bwana kwa kuondoa uhalali wowote ambao shetani anao au mapepo wanao wa kufanya maskani kwenye mwili wako, kufanya maskani kwenye nafsi yako, kufanya maskani kwenye roho yako. Haleluya. Ukitumia vizuri, mkuu wa ulimwengu atatupa wapi? Atatupa nje. Kwa hiyo kuna roho ambazo zitapoteza uhalali wa kukaa kwenye maisha yetu kwa sababu ya kule kushiriki meza ya Bwana vizuri. Kwa kule kushiriki meza ya Bwana vizuri, utaondoka kwenye vifungo vya mauti ya kiroho na mauti ya nini? Ya kimwili. Kwa nini? Kwa sababu unaposhiriki unaushiriki uzima wa Mungu kwenye mwili wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani ambacho ninazungumza? Tukifanya kwa usahihi sawasawa na mapenzi ya Mungu na kuwa na uhakika wa kile kitu ambacho tunafanya, tutapokea vitu vingi kutoka kwa Mungu aliye hai. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19. Utasoma kuanzia ule mstari wa 13, 19, 13. Utaona anazungumza pale ule mstari wa 13 juu ya hiyo nguvu ya hiyo damu. Anasema, naye avikwa vazi lililochovya katika damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Damu ilichovya kwenye damu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu, na jina lake aliitwa Neno la Mungu. Kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7, asa nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba na roho saba za Mungu, alitumwa katika dunia yote. Saba. Akaja akakitoa kile kitabu, nasoma pale huku chini anasema kwamba akamnunulia Mungu watu wa kila lugha, taifa. Ule mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kuitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha, kila taifa, ukawanunua. Hebu sema akawanunua. Akamnunulia nani? Mungu. Kwa nini alinunua? Kwa sababu tuliuzwa. Kwa sababu tulikuwa mali ya Mungu, alafu tukafanya nini? Tukauzwa. Kwa hiyo akaja akamnunulia Mungu, alitoa damu. Kwa tafsiri nyingine, alilipa deni tulizokuwa tunadaiwa